Mke wangu acha tu, yaani mpaka kurudi salama. Mungu mwenyewe.
Kweli?
We acha.
Pole mume wangu, eh? Ndio mipango ya Mungu hiyo.
Aya, chapa.
Huenda Mungu amepanga uumie.
Ndio hivyo, lakini nikwambie tu mke wangu tu kimoja, kuna madokta wana roho mbaya mke wangu.
Ndio. Eh.
Usinipinye hapo, usitomase.
Pole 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 baby, pole.
Haya, usitomase. Dokta mmoja hapa kuna kidonda upande huu, akaanza kunisugua kuluchu kuluchu kuluchu. Naambia dokta, unaniumiza. Nasema tulia, natoa kokoto, natoa kokoto, imezama hapa upande huu, nililia.
We. Pole baby.
Asante.
Pole jamani. Basi tuachane na hayo mume wangu. Unajua mimi nimekumisi.
Nije nilale nipumzike.
Sio kulala. Uje tufanye tendo la ndoa.
Tendo la ndoa uongo. Hiyo dokta kaniambia kabisa, dokta, inatakiwa kurudi nyumbani usikutane na mwanamke wako kufanya tendo la ndoa mpaka miezi 6 ipite. Ina maana miezi 6.
Waongo hao, madokta gani walokuambia hivyo eh? Dokta kabisa na dokta anayejua asinge kuruhusu wewe kuja hapa nyumbani. Umeelewa? Ina maana mpaka akakuruhusu anajua. Umeelewa baby?
Uongo.
Kweli baby.
Ameniambia nikifanya tu mguu nateguka tena au unarudi tena hospitali. Sitaki mke wangu, sitaki matatizo tena kurudi hospitali. Wewe.
Bana wewe acha uongo.
Wewe.
Utaki eh? Utaki.
Ndio.
Utaki.
Mjomba. Unaniumiza.
Haya, panda. Panda kitandani. Haya, panda.
Nakuja, nakuja.
Haya, panda, fanya.
Nakuja. Ai, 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 mke wangu nakuja.
Pole pole pole. Pole, nimekumisi baby, naomba tuende tu.
Mke wangu hasikubali.